MADEE ameachia wimbo yuko na Billnass unaitwa Mdundiko. Wow, video kali mno. Video nzuri sana. Video imechangamka mno. Video bora sana. Nahisi hata kwa MADEE moja ya video bora ambayo yeye ameweka ifanya I think kwa miaka 5 hii hawezi kuiacha hii pia Mdundiko. MADEE ni msanii mkongwe mno. Yaani msanii ambaye kaendo kadumu kwenye generation zote mpaka leo MADEE yupo. Mzee mbishi sana. Huyo mzee ni mbishi mno. Kipindi cha kina Professor J, MADEE yupo. Kipindi cha kina huko kina Feruzi sio kina nani, MADEE yupo. Kipindi sio kina Maloa kina Zedianto, MADEE yupo. Kipindi sio kina MB Dogg, MADEE yupo. Unaweza kumsikia MADEE lini? Kipindi hiki cha kina Diamond kina Mr Blue, MADEE yupo. Kipindi sio cha kina Ally Kiba sio kina nani, MADEE yupo. Kipindi cha kina Mario kina Chino kina Jay Melody, MADEE yupo. Mzee mbishi mno. Mzee mbishi sana kwenye game. Lazima tumpe maua yake. Hawa ndio wasanii ambao wanatakiwa kupewa maua. Wamekaa kwenye game muda mrefu sana na bado wanajaribu kuwekeza kwenye kimuziki. Big shout out sana my brother MADEE. Ni msanii ambao umedumu kwenye generation nyingi sana. Nyingi sana na upo. Kwenye generation nyingi sana MADEE yupo. Hataki kukata tamaa. Unamsikia yupo anazungumziwa, unamsikia anaitwa kwenye mashow. Ukikaa MADEE kaitwa Wasafi Festival, ukikaa MADEE kaitwa Fiesta, ukikaa MADEE kaitwa Mziki Mnene, ukikaa MADEE kaitwa sio na msanii gani unaenda kufanya show. Yo, sio kitu rahisi. Kweli nimeangalia baadhi ya comments za watu. Lazima kwanza tuwapongeze hao ma legend. Wamefanya kazi kubwa sana kwenye hii game. Na niliona kauli moja ya Roma anasema ukiondoa pamparam pam pam yeah, pamparam pam pam pam, ameandika hivyo, MADEE anabakiwa na nini? Hey. Roma tu labda uliamua tu kuchangamsha game. Unajua sometimes lazima tutafute namna ya kuchangamsha. Mimi I like Roma. Roma nampenda kwa sababu ni msanii ambaye huenda hata asitoe muziki, lakini utamzungumzia, atafanya hiki, atafanya hiki. Unajua, yes, I like Roma anavyopenda kuwa challenge wasanii wenzake na nini. I like it. Lakini tu alitaka labda kutania tu kuchangamsha game. Lakini ukweli ni kwamba yeye mwenyewe anajua tu ukweli MADEE ni msanii ambaye katoa nyimbo kubwa sana. Leo hii tuna nyimbo bora ya muda wote ambayo kila mmoja anaifahamu. Ukizungumzia na msanii gani aishe kusema hip hop haiuzi, utataja MADEE. Kuna nyimbo alikuwa amefanya na Majani ile yo, haya yote ni maisha, ipo siku yatapita. Kuna nyimbo ya pesa akiwa na Tundamani. So mimi yani kiukweli Kazi ya Mola, moja ya ngoma kubwa sana kwenye historia ya game ya Bongo Flava. Kazi ya Mola, kazi yake Mola haina makosa na nini. Yani MADEE katoa nyimbo nyingi sana kubwa. Yani Roma unapokuwa unazungumza unasema eti akitoa mpaparampampampa anabakiwa na nini? Mimi yani nasema tu uliamua labda kuchangamsha game. Si unajua tena game lazima ichangamke kwa wana hip hop na nini, lakini MADEE ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya kazi kubwa kikweli, lazima tuwapongeze. Wamefanya kazi ambayo mpaka leo zinaishi kwenye hip hop. Sio kitu rahisi kufanya muziki wa hip hop mpaka leo tunazungumza msanii gani aishe kuimba hip hop haiuzi, unasema MADEE. Unaelewa? Ameweka historia, amefanya kazi nyingi kubwa kiukweli. Wao wala tusianze, haina haja kuzimesha na nyimbo nyingi kubwa sana. Mimi tu moja issue ambayo nataka kuzungumza kwa MADEE. Nao nimeangalia nyimbo za MADEE 3, 4, 5. Nimeona muziki unaanza kumwacha. Kiukweli. Anafanya muziki kweli, lakini muziki ambao mimi nashauri MADEE uwe kama mtu kama DON JAZZY. MMB ni moja ya lebo ambayo ilianza kuwa kubwa mno. Ilianza kuwa kubwa mno lebo ya MADEE. Dogo Janja, Maarifa, you understand? Yeye mwenyewe. Yaani ni lebo ambayo ilianza ku raise. Lakini mwaka mmoja, miaka miwili unaona kabisa imeanza kusuasua. What can I say ni kwamba MADEE, mimi nashauri kuwa mtu kama DON JAZZY, fanya biashara ya muziki, acha kuimba. Kama utaimba itokee kwamba yo leo nimeimba. Investment ambayo unaifanya kwenye muziki, unaweza ukatoa milioni 5, milioni 10 kuweka kwenye wimbo wako, bora uwekeze kwenye biashara ambayo itakulipa. Kuna vijana wengi sana ambao wana uwezo wa kutengenezea pesa sasa hivi. Wengi sana ambao una uwezo wa kuinvest kwao wakakutengenezea pesa. Kwa muda uliokaa kwenye game bro, umeshamaliza. Yaani umeshamaliza. Hapa Tanzania hakuna cha kutuprove tena, yaani kwamba tuprove MADEE, hakuna kitu utatuprove bro. Ushamaliza kwenye hii game, ushamaliza.
Kitu cha kufanya, invest, wekeza. Unawekeza vipi? Tumia mikataba, sainisha wasanii hata watatu wanne, vijana wenye talent wakae MMB pale kwenye lebo yetu ya Manzese Music Baby, wasainishe, fanya biashara. Fanya biashara ya muziki kupitia wasanii. Wala haina haja ya kuimba sasa kukimbizana nao vijana. Wewe ni una heshima kubwa sana. Angalia hata comment yako. Watu waanza kukuvunjia heshima mkongwe kama Yusuf. Not fair. Haina haja ya kuvunjiwa heshima. Mimi nashauri MADEE. Tena wewe ni mtu ambaye umekaa kabisa kibosi. Una uwezo wa kumanage wasanii ukawashika mkono wakaenda even international. Kwa sababu wewe unaijua game bro. Wewe unaijua game. Leo tumzungumzie Babu Tale anafanya kazi na Diamond. Sallam SK anafanya kazi na Diamond. Mkubwa Fella. You have that power bro. Unayo hiyo sifa pia. Yaani wewe una sifa ya kuinvest kwa wasanii wakawa wakubwa. Sasa ni wasanii watatu wanne unawapush. Ilikuja mpaka dogo nani Maarifa anaanza kuongea manager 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 hani support, MADEE hani support, mnaanza kujibizana mitandaoni. Kuondoa hivyo vitu vyote, invest ili sisi tujue MADEE ni investor sasa hivi, ni mwekezaji, amesaini wasanii. Simple, wala haina haja ya kuzungushana na vijana bro. Game isha kuacha. Mimi naona kabisa kweli umedumu kwa muda mrefu kama legend, umefanya kazi na wasanii wengi generation zote wewe umo, lakini now it's time bro. Huu ni muda. Huu ni muda. Wekeza. Tunahitaji wawekezaji ambao wanaujua muziki. Mfano DON JAZZY leo. DON JAZZY anatengeneza wasanii wakubwa mno, akina Rema tunawaona hawa, akina Ayra Starr tunawaona, kwa sababu yeye kawekeza, ameona yo, mimi nimefanya muziki kwa nafasi yangu, kwa umri wangu. Huu ni muda wa kushika mkono vijana. Siwezi kufanya muziki na mimi nafanya muziki alafu nasimamia muziki. The same to you. Huwezi kufanya muziki, uwasimamia wasanii wafanye muziki na wewe unafanya ushindani wa kimuziki. Wewe unahitaji ukafanye promo ya nyimbo zako, lakini wasanii wako pia unahitaji wafanye promo. No way. Mimi nashauri MADEE, wewe una sifa kabisa ya kuwa mwekezaji kama DON JAZZY. Simamia lebo yako iwe kubwa. Wewe unalijua game, unajua fitina zote za hili game, unajua fitina zote, unajua njia zote za kupita. Yaani wewe unajua njia zote. Yaani MADEE, wewe ukiamua leo mimi nataka nimfanye msanii fulani kuwa star, una uwezo. Yaani ukitaka kumfanya msanii awe international, uwezo huo unao. Unajua kila njia. Una connection kubwa, una watu wengi. Una hiyo sifa bro. Mimi nashauri fanya muziki for fun. Fanya muziki tu kwa sababu wewe ulikuwa msanii. But invest kwenye label. Yaani mimi ndio ushauri wangu. Mimi naona muda ushakuacha. Too late. Utapoteza pesa, ingawa sio za kwangu, lakini just ushauri. Utakuwa unapoteza pesa, unapata viewers 10K, 20K, which is I don't think kwamba wanaweza wakakurudishia kile unacho invest. Lakini kitu pekee ambacho kinaweza kukurudishia mafao kwa kile ulichowekeza ni kusimamia lebo yako ya MMB iwe kubwa, ishindane na hizi lebo WCB, Kings Music, Konde Gang, Mavs Record ya DON JAZZY. Yes, you can be a godfather wa hili game bro. Yaani wewe unaweza ukawa leo godfather wa hii game. Utakuwaje godfather? Lazima washike vijana mkono, wasimamie, wapitishe kwenye njia sahihi. You can be bro. Wewe ni godfather, una kila sifa ya kuwa godfather wa hii game. Mkongwe, una exposure, you have everything bro ya kuwasimamia vidogo. Tafuta madogo watatu wenye talent au wawili wasimamie, tuende mbele, tupeleke muziki bora. Mimi naona kabisa MADEE, fanya muziki lakini sio uwekezaji mkubwa kama hiyo video. Video nimeona ina uwekezaji mzuri, lakini mimi nataka ufanye muziki kwenye upande wa invest, uwe na lebo, usimamie madogo kama DON JAZZY vile. Yaani unatakiwa kama DON JAZZY yani. Yaani unatakiwa wewe leo unatembea, msanii wako anafanya show London, wewe uko nyuma behind pale. Unamwangalia. Msanii wako anaenda South Africa kufanya show, wewe uko nyuma pale. Anaenda Nigeria wherever wapi, wewe uko nyuma kama godfather. Yes, kama msimamizi. Wala haina haja ya kukimbizana nao madogo kwenye ushindani tena wa kimuziki. No, just calm down bro.